أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم أكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu, katika mfululizo wa darasa zetu za tafsiri, ikiwa mada tuliyoitagua ni dola na nyadhifa zake katika Qur'ani, jana tulisimama kwenye suala muhimu ambayo ndio mlango wa maudhui yaliyokusudiwa. Baada ya kukubaliana kwamba dini na dola ni vitu viwili zaenda sambamba, au kwa lugha ya usawa zaidi, dola ni sehemu ya dini. Suala ni ipi hiyo dola ya Kiislamu? Tasikia tu Uislamu una dola, una serikali yake, yani hupigwa debe tu namna hii ni yao. Huundwa vipi hiyo serikali ya Kiislamu? Ina raisi au huitwaje kiongozi wake? Ni mfalume au ni rais au ni khalifa au ni imamu au ni amiri? Na je, ina wabunge na inao bunge? Na huwaje wabunge wake na bunge lake? Na mengi kati ya maswali ambayo yazaliwa na mitindo hii ya kisiasa tunayoishi katika ulimwengu wetu wa leo. Huvotiwa, na ukiwa huvotiwa, huvotiwa vipi? Ndugu zangu, katika kuyaangalia maisha ya mwanadamu, twampata mwanadamu amepitia mitindo mingi ya kiserikali, kila sampuli za tawala na kila sampuli za serikali zimempitia mwanadamu, na baadhi yake haziishi mpaka leo. Itakuwa hakuna makosa tukishiria kwa ufupi mitindo muhimu iliyoko ulimwenguni ya utawala, kisha tuangalie Uislamu uko karibu na upi ama uko sawa na upi ama haukubaliani na yote, uko peke yake. Tukiangalia tawala ziliyoko na serikali ziliyoko, tutaweza kugawanya katika sehemu zifuatazo. Kuna tawala za kidikteta, wenyewe wataalamu waziita alhukumatul istibdadiya, serikali za kidikteta. Serikali hizi ambazo zatawali kwa msingi wa unyanyasaji Na udikteta ziko aina tatu katika ulimwengu, kwa sababu istibdad ima huwa iko kwa fard au kwa fia au kwa hizb. Ima ni mtawala mmoja dikteta aiendesha nchi mzima na kanuni na katiba na nini zote zatoka kwa huyu mtu mmoja peke yake. Hii ni sampuli ya serikali za kidikteta, na nafikiri zile serikali tunazoziita za kifalume zaingia hapa zote, serikali ambazo zaendeshwa na ina malik sultan. Hizi ni sampuli ya serikali za kidikteta zinaotembea kwa mtu mmoja, kwa kitu kimoya. Hii ni sampuli. Sampuli ya pili, kuna serikali za kidikteta ambazo zatembeshwa na kikundi fia. Ima kikundi hiki kiwe ni kikundi chenye kabila moya au ni kikundi ambacho kiko chini ya umbrella moya, kama nitakuja kuieleza serikali wanazoziita za kidini, ingawa si za kidini, za aristokratia kama wanazozia mkuu wa wataalamu. Kikundi kama hiki kikiwa ni ukabila, mfano leo, maneno haya pengine yataka kifua kipana kuyapokea, lakini tuko kwenye bahath ilmi, lazima tuweke zitu sawa zingine. Leo ukiangalia kabila ina utawali Saudia, ni family fulani ya tawali Saudia. Hii ni sampuli ya hukuma istibdadia fiawia, si fardia, ambayo ni kundi la pekesha serikali kama ile, au liwe ni la kidini kama hawa waliojiita aristokratia, ambao ni kikundi cha dai kilitokea hichi katika historia kwamba kina power kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia power hizi wakawa huupekesha umma namna watakao. Kanisa lilipitia umri hunu kipindi kimoya, na likawa la nyanyasa watu, latoa leseni za pepo, latoa leseni za toba, la kati ya watu. Ukienda wewe kisha kumuona mtawala, utayaza fomu yako, ehe, umefanya madhambi mangapi, umekunwa tembo, ndio utakuta paka leo pengine mkipita pita huku siku za Jumapili utawasikia huwa kila mmoja katika kisabu listi yake kwa ule kasisi, na ule wanao kipoa zile leseni na nini au resiti kwamba sasa wewe ushapata toba, hizi kawa hugawanywa sukukul ghufrani wenyewe wakiziita resiti za toba na maghfira zikigawanywa. Hawa ni watu walikuwa ni na fikra ya kitheokrati kutaka kutawali, ambao leo kuna baadhi ya mashekhe mara nyingi hukosa pia wakati wanapotaka kufananisha serikali ya Kiislamu, hukwambia serikali ya Kiislamu si serikali ya demokrasi. Serikali ya Kiislamu ni serikali ya theokrati. Makosa, hawaelewi maana ya theokrati nafikiri vizuri pia. Wa ila utawala hunu ni utawala waitiwa katika sampuli ya istibdadia, ni utawala wa kidikteta na ni utawala wa kugawanywa resiti za maghfira na za toba na kuwachaji watu, kama baadhi ya watu leo kalipishwa ukapoa resiti ya mwaka mzima mathalan, mara hii ni huna swala. Si wako baadhi ya madhahabi namna huenda ukalipishwa ukawa imamu ndio amezitukua swala zote, kama tuambiwa. Hizi ni sampuli hizi za kitawala. Ala kulli hal. Au sampuli ya tatu katika serikali za kidikteta, nimekwambia kuna ya fard, ya mtu mmoja, ya fia, ya kikundi, au ya hizbu, ya chama.
Chama kimoya ambacho cha hukumu nchi, kama tumeishi sisi wa Kenya kipindi kama hiki, wakati tulipokuwa tutawaliwa na chama kimoya peke yake na hakuna ruhusa ya upinzani, ni watu wote watembee barabara ile, na asotembea barabara ile atayua yeye. Ile ilikuwa si serikali ya demokrasia, ile ilikuwa ni serikali ya istibdadi ambayo yapekeshwa na chama kimoya. Hizi zote lakini twazikusanya, awe ni mtu mmoja, ni kundi, ni chama, zote hizi twaziita ni hukumatun istibdadia. Na serikali hizi ni serikali za hatari na hazikubaliki na Qur'ani. Zile innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Ukisoma Qur'ani, namna Qur'ani inavyotathmini na kuitakyim serikali ya kidikteta, ikiwa ni ya mtu mmoja, yani ya kifalume, ya kikundi, ya kihizbu, ya kichama, utaipata Qur'ani haikubali kabisa utawala sampuli hii, na yazungumza kwamba afa zote zilizoko katika maisha na athari mbovu zinazopatikana zapatikana kupitia serikali kama hizi. Na Qur'ani utaona imekupa mfano bora wa serikali kama hizi, Firaun. Inna Firauna ala fil ardh, ametawali, amekuwa, amenenepa. Firauni alinenepa, akanenepa kwa ule udikteta wake, na akawa yuwatumia ile mbinu mwenye Qur'ani inayotuambia ya divide and rule, farriq tasud, ndio ile wajaala ahlaha shia. Hii ndio hiyo maana ya divide and rule. Akawagawanya zikundi zikundi. Ndio leo ukakuta Masri mpaka Firauni akaweza kutawali. Alifanya nini? Aliunda siasa ya ubwana na utwana. Alileta ile jamii ya tabaka, kagawanya, kuna makopt wale wakawa ndio wako karibu na yeye, amewapa pawa. Banu Israili wakawa manyonge, na kupitia mivutano kati ya Akbat na Bani Israil ikawa nani? Firauni ndio atawali. Na hizi ndio siasa ambazo tutatawaliwa leo sisi, siasa za kugawanywa. Utakuta leo sisi tumeketi tuna umbrella takatifu. Leo ukiangalia katika serikali yetu ya Kenya, tumetoka kabisa kwenye siasa ya zama. Kuna tena kabisa, ikiwa 92 Kenya ilifanya uhuru mpya, ilifanya mapinduzi, ikatoka nchi kwenye chama kimoya ikaingia kwenye zama zingi, multi-party. Lakini leo hakuna tena zama leo. Leo tuiita hii ni demokrasia ya makabila, si demokrasia ya zama zingi. Leo tuishi katika makabila. Ukiangalia kila mwanasiasa atembea na kabila lake, na kila mwanasiasa afikiri vipi atalijenga kabila lake. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema tufikiri kidini. Si hatuna kabila. Si maana hatuna kabila kwamba hatuna kwetu, la, kila mtu ana kabila yake, una nini. Lakini utatupata ni watu peke yake Kenya tufikiri kinini? Kidini. Waislamu watampigia nani mara hii? Lakini utasikia Wajaluo watampigia nani? Wakamba watampigia nani? Wakikuyu watampigia nani? Wabaluia watampigia nani? Wamasai watampigia nani? Yakifika kwetu huya vipi? Waislamu watamvoti nani? Ni neema hii. Ikawa hata wale walioko nje yetu pia watufikiria sisi kupitia nini? Dini yetu. Hawatufikiri sisi kupitia ukabila wetu. Lakini sisi ndani yetu tumekuja tumeunda tabaka. Leo ukienda ukiangalia mara kutatiwa Zita, Tana River, utakuwa hupigana Wasomali na Waorma, hawa wote Waislamu.
Ndio ile inna fir'auna ala fil ard wajaala ahlaha shia, sababu hatutoweza kuitawali ile Tana River ikiwa hatutowagawanya Wasomali na nani na Waorma. Ikiwa hatukupata karata ya Msomali na Muorma, tutakuya na karata ya Wapokomo na Waorma au Wapokomo na Wasomale. Yoyo wajaala ahlaha shia. Na sisi huku kutaitwa kila sampuli sasa. Kutaitwa lugha za ujoho na ubajuni, tugawanywe. Kutaitwa lugha za usharifu na wasokuwa masharifu, tugawanywe. Kwa nini? Kwa sababu watu wapate kuishi katika mgawanyiko hunu. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a. Mpaka udivide ndio utaweza kutawali. Yaani nimezungumza kwa urefu, kuna watu hawawezi kuishi katika umoya kwa sababu kimo chao katika umoya ni kitoto sana. Kimo chao hakiwezi kuwa kikubwa mpaka kupatikane mfarukano. Kama mwafuatilia siasa za Libnani nyinyi sasa hivi, mpereketo mkubwa na anaoipereketa Libnani ni bwana mmoja huwa mkuliwa Samir Jaja. Kama mwafuata una kipara yeye. Hawa ni wale yeye aongoza dhehebu linaitwa Maduruzi. Ama dhehebu huku hayasikilia. Maanake Libnani kuna madhehebu mingi Libnani. Kuna Wakristo kwa madhehebu tele, kuna na Waislamu kwa madhehebu yao, Masuni, Mashia, Maduruzi. Sasa Maduruzi wamegawanyika mapande mawili. Pande moja ulitukuzie huyu, astaghfirullah, si Samir Jaja, Walid Jumblatt, Walid Kamal Jumblatt. Samir Jaja ni Mkristo, amenitoka ina. Huyu kidemokrasia ndani ya Libnani kimo chake lau apigania hata ubunge hapati. Lau apigania hata ubunge. Taban yeye uko katika top. Ukizungumza Walid Jumblatt Libnani ni kama Kenya sasa hivi uzungumze Raila, uzungumze Kibaki, uzungumze Kalonzo, uko katika hesabu hizo. Lakini yeye mwenyewe wafuasi wake hawatoshi kumfanya mbunge. Kimo amekipata vipi? Hapa ndio muhimu sana. Kwa nini akapanda mpaka akawa ni top leo? Wakubwa wote wa kitaifa wanaozuru Libnani lazima wamuone na yeye, na huambiwa yeye ndo ana ufunguo wa suluhisho la Libnani. Kimo hiki kilikuwaje? Kwa sababu ya wajaala ahlaha shia. Kwa sababu amewatukua Wakristo, ametukua kundi la Kristo, amewaambia Michel Aoun ni hatari kwenu. Michel Aoun ni kiongozi wa Kikristo ambaye uko kwenye agreement na kwenye muungano na Hizbullah. Amemwambia Michel Aoun ni hatari kwenu, ameambua kwa Wakristo, amewadivide Wakristo. Sasa Wakristo wameanza kumfuata kiongozi wao, wamemfuata Walid Jumblatt baada ya kuwagawanya na kuwatisha, kuambia huyo ni hatari. Amewafuata Masuni, amewaambia Umar Karami, Salimul Hussi, hao wote walikuwa ma prime minister wa Libnani katika siku zilizopita. Hawa wako karibu na Hizbullah na hawa hupanga kusimamisha dola ya Kishia huku. Amewakata mapande, wamemfuata yeye. Amefuata baadhi ya Mashia. Pata mwanachuoni mmoja unakiemba katwa karibu muhonga tatita la kuni. Amwambia wewe kiumri Said Hassan Nasrullah hakuwezi, wewe ni mkubwa wake, kielimu hakuwezi. Kwa nini pahala pale usiwepo wewe? Wewe jamaa wamekutukulia cheo, wamekufanya kadhi, kadhi Jabal Amil, yani ngoja ja watu watani wewe utoe nini? Ule naye kiangalia keki ataipata wapi? Hapa ameunga. Sasa ameambua katika kila kundi, ameambua, ameligawanya, amegawanya, yeye amepata kimo kile alicho Alichonacho. Hizi ndio sampuli za kidikteta. Inna firauna ala fil ardi waja'ala ahlaha shia. Kwa hivyo Qur'ani yatufahamisha kwamba utawala wa kidikteta ukiingia mahali, basi tarajia ufisadi, dhulma na nini. Ndio le innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Watawala hawa wa kidikteta wakiingia kwenye mii, afsaduha, huifisidi na hutia mwiko. Kwa hiyo maana kutia mwiko, ule wali ukiutia mwiko sufuriani, huwa wayu henda tini na watini ukayayu. Ndio ile wajaala a'izzata ahliha adhilla, wale watukufu wa mui ule wakateremka wakawa wadhalilifu, na wale wadhalilifu wa mui ule wakapanda wakawa watukufu. Wakadhalika yafalun, na hiyo ndiyo tabia yao, ndiyo tabia ya kidikteta, kinyume na Uislamu. Uislamu umekwambia aliyemtukufu katika ukafiri ni mtukufu katika Uislamu. Aliyemtukufu katika ukafiri ni mtukufu katika Uislamu. Nini maana ya maneno haya? Hapa ndipo watu watakafahamu sana. Ikiwa mtu ana elimu, sasa yao tujalie mathalan Roger Garaudy. Roger Garaudy ni profesa wa Kifaransa, alisilimu huyo, akatunga kitabu kimoja kuthibitisha kwamba yale masala ya mahraka Yahudia, kwamba Mayahudi sijui walichomwa na acid na Hitler ni urongo, akapata tabu sana Ufaransa na akashtakiwa. Roger Garaudy amesilimu nafikiri katika mwaka wa 95 96. Mathalan Roger Garaudy leo apatikane mahala kama Irani, amesilimu yana. Ni posti gani ataweza kuitukua katika dola ya Kiislamu? Kubwa sana. Kwa sababu ule alipokuwa kwenye ukafiri alikuwa ni nani? Alikuwa ni bwana, na akisilimu atabaki ni nani? Ni bwana. Uislamu umekuja na mantiki hii, haukuja na mantiki wa jaala aizzata ahliha adhilla. Haungii mahali ukawafanya watukufu wadhalilifu, ukapandisha wengine ukawafanya ndio nini? Watukufu. Hutukua wale wale watukufu wa umma, wakisilimu ukawatawalisha waendeshe ule umma. Haupuzi watukufu wa watu, na wala hauji na ile. Ndio utakuta hata Mtume alipata matatizo haya Maka, sababu kuna baadhi ya wanyonge walisilimu, ingawa watu wa kwanza wana fadhila ya kuingia mbele kwenye Uislamu, lakini walikuwa hawana qualification za kuendesha mambo. Kuna wengine waliochelewa kusilimu, wakiingia tu walichukua madaraka kwenye Uislamu, na ikaja baadhi ya lugha zile kama yeo pia sisi huwa tunazo, mesilimu yeo mengia yao mpia yeye ametukua cheo, qualification. Wa ila wewe mwangalie, kuna watu waliposilimu mwanzo wa dawa, kisha tukuwa na watu waliochelewa wengine wakawa wakisilimu wakaja wakawa makomando katika jeshi, kwa sababu walikuwa watu wana qualification za uongozi. Ni karata Uislamu umeipata ile, itaiwata? Haiwezi kuiwata, itaitumia. Na hii ndio maana alomtukufu hubaki mtukufu atakapoingia kwenye Uislamu, na wala hakuna kutangulia na kuchelewa. Hiki si kipimo katika Uislamu. Mengia yeo wala mengia yana, wala mengia kabla ya miaka 10 wala mengia baada ya miaka 10. Almuhimu ni ule alongia ana muahilati gani aweza kuendesha, na ule alokuweko kabla aweza kutukua majukumu haya ama hawezi. Hili ndio swali muhimu ambalo Uislamu li. Hizi ni serikali za kidikteta. Serikali za kidikteta moya ni serikali za kikomunisti, zaamini udikteta ndio utakao kukomboa. Sitaki kuingia kueleza kwa urefu nadharia ya komunisti, tatulia wakati wetu. Nataka tu kushiria tu. Moya ni serikali za kikomunisti, kwa sababu wakomunisti waitukulia serikali ni maradhi, lazima iondolewe, lakini kwa kipindi fulani hatuwezi kuiondoa, lazima itawaliwe na gurupu fulani. Gurupu hili iwatayarishe umma kuishi bila ya serikali, kisha ivunduliwe mbali.
Mwambia jamaa nena kupigwa ndriki, sio kuvundiliwe mbali, kutaishiwa bila serikali, kwa sababu komunisti waamini kuna siku itakuya tutakuwa hatuna haja tena ya serikali, hakuna bunge, hakuna nini, binadamu ataishi na kutakuwa hakungiliani. Serikali tulizonazo nyingine ni serikali ya kidemokrasia, ambayo ndio serikali bora anayoishi mwanadamu katika zama hizi tulizonazo. Serikali ya kidemokrasia ni serikali ambayo ina misingi yake, ambayo kama Rene, mmoja katika wataalamu walioieleza demokrasia aitwa Austin Rene, katika kitabu chake anachokiita Siyasatul Hukum, asema demokrasia imejengwa juu ya misingi minne, au demokrasia yafupishwa na misingi minne. Msingi wa kwanza ni asiyadatu shaabia, watu kujitawali. Msingi wa pili ni almusawatu siasia, ni usawa wa kisiasa. Msingi wa tatu ni ashura ashaabia, hii kushauriana watu ambao mwisho imekuja kwenye masala ya kutengezwa mabaraza ya court council, mabaraza kama mabunge na nini. Hizi ni zombo ambazo kwamba ni za shura za raia kupitia zombo kama hizi. Nne ni hukmul aghlabia, ni utawala wa wengi wanaloamua, kwa sababu ni utawala wa watu, lakini watu wakija wakikhtalifiana, tutafuata nini? Tutafuata wengi. Kwa hivyo ikiwa 51 kwa 49, 51 watatawala. Hii kwa ufupi ndio nini demokrasia. Uislamu katika tawala hizi zote unatawali vipi? Hapa kulijibu swali hili kuna mambo matatu taka tuyatofautishe ili tusichanganyikiwe. Mara sisi kama Waislamu twatafuta utawala wa Kiislamu kipindi ambacho uko juu la uongozi wa Kiislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pale twasema uongozi wa Kiislamu, serikali ya Kiislamu ni hukumatul fard, ni serikali ya mtu mmoja, ni serikali ya mtu mmoja. Hakuna serikali ya baraza wala ya wabunge wala ya nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa imani yetu tunayoamini Waislamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hakosi, ni maasum, alindwa na mbingu, hakuna sampuli moja ya kukosa kwake, mpaka tuwe tutamwekea watu wenye kumshauri, pengine aweza asipate, pengine kama chama cha kubahatisha. La, ni accurate hukumu zake, sababu wama yantiqu anil hawa ma atakumur rasulu faghudhuhu wama nahakum anhu fantahu, anachowapa mtume kitukueni na anachowakataza kiwateni, kwa maana hakosi. Mungu ametuambia atiu Allaha wa atiu rasul, tuini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Qur'ani yatuambia wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, hakuna nafasi kwa muumini mwanamume wala kwa muumini mwanamke pindi Mungu na mtumi wake wanapoamua jambo, hakuna nafasi ya kutaua, hakuna nafasi ya khiari. Pindi mtume anapotoa uamuzi ni hivi ni hivi. Hiyo ndio Uislamu wetu. Na ndio safari moja Abdullah bin Mas'ud, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na tabia ya kuandika sana. Umwendeme mtume anenalo ufanya nini? Huandika. Hii ni sifa alikuwa nayo Abdullah bin Mas'ud.
Kuna baadhi ya maswahaba wakamfuata wakamwambia, wewe mbona huandika kila nenalo mtume? Huyu ni mwanadamu, kwa sababu kuna mahali maneno mengine anaweza kuwa unena dhihaka, aweza kuwa una maneno mengine unena una hasira, una nini, si kila nenalo wewe uketi uandike. Abdullah bin Mas'ud akamtia dhiki yale maneno, lakini asitukue uamuzi wa kustopisha kuandika. Akarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina tabia kila unanena wewe ufanya nini? Huandika mimi. Lakini kuna jamaa wameniambia kwamba wewe ni insani, mara nyingine huko katika hasira, mara nyingine huko katika mzaha na nini, siandike kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inavyopokewa katika hadithi, inasemekana alimzungukia Abdullah bin Mas'ud akamwambia andika, huku akinyosha chanda chake kuwekeza mdomo wake, akimwambia fawalladhi, yani akiapa yamini Mtume amwambia na apa kwa ule alionitumiliza mimi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yakhruju min hadha illa haq, hapa hapatoki isipokuwa haki peke yake. Niweko kwenye hasira, niweko kwenye mzaha, niweko kwenye furaha, niweko namna nitakavyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah bin Mas'ud, hapa hakutoki kilma kimoya ambacho ni kinyume na nini? Na haki. Andika. Kwa hivyo wakati tunapozungumza serikali ya Kiislamu, na hapa ndipo watu watakawatofautishe sana mara nyingine mambo yaliyotumika wakati wa Mtume na tutakavyokutaka kuyatumia leo, kwa sababu leo sisi hatuna mtume, hatuna mtu ambaye kwamba ni perfect, hatuna insanun kamil 100%, hatuna mtu ambaye kwamba kila fatwa atakayokutoa nawe mwanachuoni namna atakayokuwa wamepata 100%. Ni maulama, lakini huenda wakapata na huenda wakakosa. Kwa hivyo kuhukumiwa ulimwengu wa Kiislamu na akili ya mtu mmoja sasa yao ni tabu, haiwezekani. Lakini tunapozungumza wakati wa Mtume tunazungumza hukumatul fard, lakini haituhusu sana kwa sababu wakati umeweza kupita, lakini tuna haja tu defend Uislamu. Aweza kuja bwana akatuambia hii si hukuma istibdadia, ile ulikuwa ukutueleza sasa utawala wa mtu mmoja, utawala wa kidikteta. Kwa hivyo wataka kutuambia kwamba serikali ya Kiislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni serikali ya nini? Ya kidikteta? La, si serikali ya kidikteta. Kwa sababu mbili tu, ni nyingi sababu, lakini kufupisha wakati tatoa mbili peke yake. Kwanza, serikali ya Bwana Mtume japokuwa ilikuwa ni serikali ya hukumiwa na mtu mmoja, kipindi hiko twanena si serikali ya kidikteta, kwa sababu mtu mmoja huyu hukumu zake zilikuwa hazitoki kwake, zatoka kwa Mungu. Tuambie zile za kidikteta zingine, ikiwa ya Firauni, ikiwa ya mtawala wowote wa kilimwengu, hata aliyoko yeo alokuwa akihukumu kidikteta, ima kwa nidhamu ya kifalume au kwa nidhamu ya kichama au ya kikundi, ilikuwa akitawali kupitia hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu mwenyewe ilikuwa amlinda Bwana Mtume. Utakuta aya zilikuwa zamtisha Mtume, zamtisha, si kwa maana Mtume ana makosa, ni maana Mungu ataka kutupa sisi uthibitisho kwamba Mtume lau atakiuka harufu moya ya haki, pale pale atapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi. Hangojwi. Kwa sababu gani hangojwi? Kwa sababu kosa la Mtume likinyamaliwa litaangamiza umma mzima. Kwa hivyo hisabu yake hata haitongojwa akhira. Si kwamba Mtume hukosa, lakini ni ithbati Mwenyezi Mungu ataka kutupa tuwe na itmiinani. Ndio zile aya ninao, walau taqawwala alaina ba'dha alaqawil, lau alijaribu Mtume kutuzulia sisi, Mungu anena baadhi ya maneno kaongeza yake katika yale tumpayo. Walau taqawwala alaina ba'dha alaqawil madha la akhadhnahu bil yamin Pale pale Mwenyezi Mungu asema tungempatiliza kwa mikono yetu, thumma laqata'na minhu alwatin, tungemkatilia mbali mishipa yake ya shingo, yani tungemuua pale pale kama tu alijaribu kuongeza kitu katika sharia yetu tulompa. Hii wataka zaidi ya ithbati kama hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna nafasi ya lake, hakuna kabisa. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, nafikiri au kama qala. Haiingiliwi na batil kabisa Uislamu na Qur'ani, hakuna nafasi ya kupenyeza batil kwa mbele yake wala kwa nyuma yake. Ni mteremko kutoka moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni sababu ya kwanza ya tufanya sisi tusihisabu serikali ya Bwana Mtume ni serikali ya nini? Ya kidikteta. Na ndio huwezi kupata dhulma katika serikali ile, huwezi kupata unyanyasaji. Pamoja na kwamba ilikuwa ni serikali ya mtu mmoja. Sababu ya pili, utapata Qur'ani ilimwamrisha Bwana Mtume asiendeshe utawala wake peke yake, pamoja na kwamba hukumu zake ndiyo hukumu za kihakika. Ikamwambia washawirhum fil amr, kabisa washawiri, kwa sababu unapokaa nao na ukazitupa kadhia kwao, ukawa na discussion, kila mmoja akatoa ushauri, mjadala, japokuwa haki unayo wewe na uamuzi wa mwisho unao wewe, lakini waoneshe kwamba hii serikali yao na wao pia wafanya nini? Washiriki. Ndio Mwenyezi Mungu amwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum. Amwambia kwa ajili ya rehma ya Mungu, fabima rahmatin min Allah, kwa ajili ya rehma ya Mungu alokupa wewe Mtume Muhammad. Na miongoni mwa rehma ya Mungu ni ile alokuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, ulikuwa na tabia za hali ya juu. Linta lahum, ulikuwa mlaini ukiishi nao kwa uzuri. Linta lahum. Lakini lau ulikuwa ni mtu mkali baridi yabisi, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, na wao kila mmoja angelishika ndia yake. Lakini Mungu alikupa tabia za kuvuta, za kuwaita watu. Kwa hivyo kwa ajili ya tabia hizi ulizonazo, wasamehe wakikukosea, wasamehe wakikutukana, wasamehe wakikuudhi, washawirhum fil amr. Kisha na waitishe, sikate yambo peke yako, washawiri, wasikize, lakini uamuzi wa mwisho wako wewe. Fa idha azamta tawakkal ala Allah, kisha kutukua uamuzi tawakkal ala Allah. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa amruhum shura bainahum. Kwa hivyo utakuta japokuwa ulikuwa utawala wa Bwana Mtume ni utawala wa mtu mmoja, una guarantee kwanza kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, umeambiwa pia uwashirikishe na nani? Na watu. Na ndio zikaja kawaidi za shura, Mtume kushauriana na wao na nini. Kwa hivyo hii ndio serikali ya Bwana Mtume. Sisi haitufai, tumenena. Yaani mtindo huu wa serikali zama hizi hawendi, sababu labda tuwe kuna mtume amebakia na hakuna mtume, kwa sababu Mtume Muhammad ni khatamul anbiyai wal mursalin, pejwa kufuli, kuna kazi tena. Nini mtindo wa serikali baada ya kufa mtume? Kabla hatujafika leo. Taban hapa kuna ikhtilafu, na itanibidi niziingie hizi ikhtilafu za kimadhehebu kielimu, si kimizozo, na tuzisomeni kupitia madhhabi tofauti tulionayo, tuzielewe. Sitaki zizuze mijadala wala kitu kingine. Ndugu zetu ahli sunna wanena kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakukuwa tena na mtu ambaye kwamba ni mkamilifu kwa maana ya maasum, hakukuwa tena. Kwa hivyo ilibidi serikali iendeshwe kwa nini? Kwa jumuiya sasa, kwa ushirikiano wa watu wengi, kwa kutundanya akili, kwa sababu akili moja ilikuwa haifanyi nini? Haitoshi, haitimizi. Huu ndio mtazamo wa Kisuni, na ndio utakuta ikaja nidhamu Ashura. Tutakuja kuieleza kwa urefu baadaye. Nidhamu ya shura na vipi ilipangwa na bai'a, na ndio ikafikia akataguliwa khalifa wa kwanza Abubakar, akataguliwa khalifa wa pili, mpaka ikenda ikatolewa zipimoni, mwisho ikawa ni ufalume baada ya kuingia Muawiya na kwenda mbele. Sababu ile pia hatuwezi kunena ndio mtindo wa Kiislamu, ule alikuwa ni ufalume, akifa urithi, akifa huyu akirithi. Upande wa Mashia wanena kwamba kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wakikusudia wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib, akifuatiliwa na Imam Hassan na Imam Hussein na Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar al-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali al-Ridha, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Hasan al-Askari, al-Imam al-Hujjah al-Muntadhar al-Mahdi. Maimamu 12 kwamba hawa ndio walokuya kutukua uongozi baada ya Mtume. Hiyo ndio imani ya Kishia. Na watu hawa wametahirishwa na Qur'ani kama inavyotuambia, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Wana na dalili nyingi hutoa za kuthibitisha kwamba Imam Ali hakuwa mtumi, alikuwa imam. Hakuwa mtumi Imam Ali, ni imamu baada ya mtumi, lakini alikuwa ni maasum. Ana dalili watoa Ali ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali yaduru ma'ahu haythu ma dar. Tumeasema Ali uko na haki na haki uko na Ali na haki huzunguka na Ali pale endapo. Hadithi nyingi hizo wamezikusanya. Sasa ilipokuja mimi nitaka kufika pale nitakapo, sitaki kueleza hizi ikhtilafu. Kwa mtazamo wa Kishia, ilipokuwa Imam Ali hakosi, kwa maana pia ni mkamilifu, ikawa serikali itakayokufuatia baada ya mtumi kwa mtazamo wa Kishia ni serikali ya mtu mmoja, na baada yake Imam Hassan na baada yake Imam Hussein. Hapa ndipo ikhtilafu iliyoko kati ya Ushia na Usuni. Kwa hiyo Mashia wanena baada ya mtumi serikali ni serikali ya nafs, yani mtume anene ni Ali baada yangu. Masuni wanena la, baada ya mtumi serikali ni serikali ya nini? Ya shura, wa amruhum shura bainahum. Hizi ndio ikhtilafu zilizoko. Haya tuyawate yeo yeo. Sasa hatuna Ali ibn Abi Talib wala hatuna shura wala Abu Bakar wala Umar. Leo mimi na wewe, yani tumeshuka sanjari, simanda wenye kunena. Leo mshia pia aamini hakuna mtu perfect. Leo hakuna mtu perfect kama anavyoamini msuni, hakuna tena mtu perfect. Kwa hivyo vipi tutaiunda serikali leo? Hapa ndipo mahala ambapo patuhusu sisi. Kule kwa mtume nimependa kuashiria, sitoeleza kwa urefu. Huko kwa maswahaba na Imam Ali pia sitoeleza kwa urefu, kwa sababu dola ile haitokuwa dola yetu leo, itakuwa ni history yetu ya dola yetu. Tumefahamiana. Na yaweza kuwa misingi ya yeo pia twaitoa pale, lakini tutakuja kwenye mazungumzo haya. Sasa yeo ni serikali gani tutaiunda? Na je, Waislamu wote Mashia na Masuni leo waja na mtindo mmoja au pia wana ikhtilafu? Na ikiwa leo wana ikhtilafu, ikhtilafu hizi nzipi za leo? Sababu sizo zile zilizopita. Haya ni mambo ambayo kwamba insha Allahu Taala tutayaanda katika darsa ya kesho, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na akituwafikia khairi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuko kwenye mambo ya dola, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe dola njema. Dua tunaoamrishwa kuiomba katika kila masiku ya Ramadhani, tumwambia Allahumma inna narghabu ilaika fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuquna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Kwa wale wasioelewa dua hii twaiomba sana, natawafasiria Haraka haraka. Dua hii amwambia Allahumma, ewe Mola, inna narghabu ilaika, sisi twakuomba, twajipendekeza kwako wewe, fi daulatin karima, utupe dola ya ukarimu, utupe serikali ya ukarimu. Fi daulatin karima tuizzu biha alislama wa ahla, iwe serikali hiyo itakuwa ni sababu ya kuutilia nguvu Uislamu na watu wake. Watudhillu biha nifaqa wa ahla, na iwe kwa serikali hiyo ni sababu ya kuwadhalilisha wanafiki na watu wa unafiki. Watudhillu biha nifaqa wa ahla. Watajaluna, na wewe Mungu utujalie sisi, fiha, katika dola kama hiyo, watajaluna fiha min adduati ila taatik, ndio tushishie usukani ya kuwalingania watu kwenda kwenye taa yako. Watajaluna fiha min adduati ila taatik walqadati ila sabilik, na sisi ndio tuwe viongozi wa kuongoza kwenye ndia yako. Watarzukuna biha karamata dunya wal akhirah, na dola hiyo isitupe mambo ya ulimwenguni tu, isitutengezee uchumi tu, isitutengezee barabara tu, la, itutengezee dunia na wapi na akhira. Watarzukuna biha karamata dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.